Saa chache kabla ya uchaguzi mdogo wa Bomachoge kufanyika, tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC imesema iko tayari kusimamia uchaguzi huo. Wakizungumza na wanahabari, maafisa hao wamesema vifaa vyote vinavyohitajika kuandaa shughuli hiyo vimewasilishwa na kupeanwa kwa maafisa wasimamizi wa uchaguzi huo. Takriban wagombezi 7 wameidhinishwa na IEBC. Elaitha Ogoti anaarifu kutoka Bomachoge.
Whether it has been reported, that is what he's asking.
Tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC imesema maandalizi ya uchaguzi mdogo wa Bomachoge Borabu yamekamilika huku usalama ukiimarishwa maradufu.
There are sufficient security officers. Every station, the 80 stations, each of them will have 2 officers. That is 160. The tallying center will have 20.
Nao maafisa simamizi wa uchaguzi katika vituo mbalimbali wamesema maafisa wengine walipewa mafunzo ya jinsi ya kuendesha zoezi hilo la kesho na kuongezea kuwa vifaa na maafisa wa usalama watafikishwa na kulala vituoni hivi leo jioni.
We've taken measures to ensure that we don't fail by ensuring that we deploy vehicles that can manage some of those bad roads.
Huku haya yakijiri, wagombezi mbalimbali walikamilisha kampeni zao jana jioni kwa ahadi za kuimarisha maisha na miundo misingi kwa wakazi. Kiti cha ubunge cha Bomachoge Borabu kilitangazwa wazi baada ya mahakama kuu mjini Kisii kutupilia mbali kuteuliwa kwa Joel Onyancha kama mbunge wa eneo hilo katika uchaguzi mkuu wa Machi 4 mwaka huu. Wagombezi wote waliwaomba wafuasi wao wadumishe amani hata na baada ya uchaguzi. Uchaguzi wa eneo bunge la Bomachoge Borabu utafanyika kwa njia ya elektroniki huku wapiga kura 38,735 wakitarajiwa kupiga kura. Ogoti Elaitha, KTN Leo.